Hapana. Kipindi ya kwanza mimi nakwambia problem ilikuwa ni watu wawili ndio walitukosea. Hawatukosea, watu wawili ndio walikuwa na difficulty, walikuwa na problem kidogo. Na wale watu wawili ndio ilipatia kama kule mbele, kule fasi ya kushambulia, fasi ya kushambulia ndio fasi ya lazima kwa kuingiza goli. Kama mko na watu wawili wenyewe kuna deficiency, niko na ile wanashuka kidogo performance yao, mnakuwa na shida. Na wale watu wawili ndio walitupatia ile shida. Sio problem ya kusema physique wa nini, no. Ilikuwa ile wakati tunafika na mpira metre 30, hakuna tena hii wanaita akili ya kuwaza vizuri. Unawaza mbaya, unaleta pasi mbaya, ole nifanye hivi, wewe unafanya hivi, interception, contre attaque. Ile tulifanya karibu mara 10. Unajua Sadney alifanya kama mara 6, huyu nani Juma alifanya karibu mara 3, mara 4, na wale njoo nani tunaita kwanza tunaenda na objectif ya kuingiza goli. Okay? Tutaenda na objectif, tunacheza, tutaingiza goli. Na tutaenda objectif haina kusema tuingize goli hii moja. Tutaenda na objectif tunaingiza goli 2 au 3. Na inawezekana. Inawezekana. Donc mazoezi yote tutatumika, tutafanya ni mazoezi ya kusema kama tunapaswa kushambulia kuingiza goli. Sina nani nyingine, solution nyingine ya kusema tatumika hivi hivi, no. Problem ni ile tu, tutatumika yote. Tuko na siku karibu 10, siku 10 na ile siku 10 tutacheza mechi mbili, na yote mechi tutacheza hata kama tunaweza kulipa pesa timu tutacheza nayo, mesie ndio tutawapa namna gani watuchezeshe mechi ile ya kirafiki. Unasikia? Sisi tunawapa pesa, jamaa mcheze hivi, mfanye mazoezi yenu hivi, watacheza gisi timu inacheza. Kwa gisi ya kutumika namna ya kucheza mechi itakayokuja. Safari ngema.
Yeah.
Haya, tutaonana.
Yes, coach.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.